Haleluya, mtu wa Mungu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba nitumie nafasi hii kusema na wewe unayenitazama, kusema na wewe unayenisikiliza, ya kwamba nafasi yoyote ulionayo, nafasi yoyote unayoweza ukaipata, watendee watu mema, watendee watu mema, watendee watu vizuri. Usitumie nafasi ulionayo, usitumie cheo ulichonacho, elimu ulionayo, kuwa ni lungu la kuwapigia wengine, kuwa ni lungu la kuwatesea wengine, kuwa ni nafasi ya kuwanyanyasia wengine, kwa sababu kwenye hii dunia au kwenye huu ulimwengu chochote unachokifanya ni kwa faida yako au ni kwa hasara yako, kwa sababu ubaya wowote unaofanya ni kwa sababu yako mwenyewe, na wema wowote unaoweza ukaufanya ni kwa faida yako mwenyewe, kwa sababu Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda mema utavuna mema, ukipanda mabaya utavuna mabaya. Kwa hiyo Mungu amenipa neema kukusihi sana ya kwamba nafasi yoyote ulionayo itumie kufanya vizuri, itumie kutenda wema, itumie kutenda mema. Hata kama yako mazingira mengi uliitumia hiyo nafasi kwa kufanya ubaya mwingi sana, alimadamu Mungu ameendelea kukuweka kwa hai, basi hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anataka ugeuke. Yaani uache kutenda hayo mabaya, badala yake ugeuke umrudie yeye kwa kuanza kutenda mema. Uache namna hizo za kuwaumiza watu ulizokuwa ukiwaumiza, badala yake ugeuke, wale watu waanze kujisikia vizuri. Nikusomea maandiko hapa kwenye kitabu cha Galatia hapa, tuone Biblia inasema nini. Galatia sura ile ya 6 na kuanzia ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi: msidanganyike, Mungu hazihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake, katika Roho atavuna uzima wa milele. 9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. 10. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema tusidanganyike, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Mtu apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, na yeye apandaye kwa Roho, katika roho yake atavuna uzima. Na anasema tusichoke katika kutenda mema, kila tupatapo, kwa kadri tupatavyo nafasi, basi tuwatendee watu wote mema. Hiyo nafasi ulionayo, hiyo position ulionayo hapo mahali ulipoketi, ni Mungu amekuweka hapo ili uitumie hiyo nafasi au uitumie hilo eneo kuwatendea watu vizuri na sio kuwaumiza watu. Maana dunia tulikofika sasa au wanadamu tulikofika sasa, kila mtu anatumia nafasi alionayo, wenye mamlaka wanatumia mamlaka zao kufanya kinyume na hiyo nafasi ambayo walitakiwa wafanye. Wanatumia nafasi yao kuwaumiza watu wengine, wanatumia nafasi yao kama ni lungu la kuwapigia watu wengine, kama ni lungu la kuwaumiza watu wengine, kuwatesa watu wengine. Hususan sana watu walio wema. Watu wema ni wanaandamwa sana. Watu wema wamekuwa ni watu ambao wanawindwa kuliko hata wabaya wenyewe. Sasa ni kusihi sana mtu wa Mungu, hiyo nafasi ulionayo Mungu hapo ulipowekwa, iwe ulipambana kwa namna yoyote, ila wewe jua tu ni Mungu amekuweka hapo, kwa sababu kabla yako palikuwepo na mtu na baada yako patakuwa na mtu. Hivyo ninakusihi sana, kama tu wasafiri, kama wapitaji, tujaribu sana tufike mahali kwenye kila nafasi, kwenye kila mahali ambako upo, itumie hiyo nafasi. Watu wajisikie vizuri kwa wewe kuwepo mahali hapo, watu wajisikie vizuri watu wanapoleta changamoto zao, basi iweko namna ambayo ya matumaini ya wao kuona kwamba matatizo yao, shida zao, basi zinakuwa zinatatuliwa kwa namna moja ama nyingine. Nikusomee tena hapa katika kitabu kile cha Mathayo, some hapa Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na ule mstari wa 52. Biblia inasema hivi, Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 22. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana wote wa ushikao upanga wataangamia kwa upanga. Nisome na Ufunuo 13 ule mstari wa 10. Biblia inasema, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Kwenye ile Mathayo 26 na ule mstari wa 52, zile ni habari za Yesu alimwambia moja baadhi ya wanafunzi wake kipindi Yuda Iskarioti alipokuja na lile jeshi kumkamata Yesu. Sasa mmoja baadhi ya wanafunzi wake alichukua ule upanga kutoka kwenye hala yake na akamkata sikio moja ya wafuasi ya wale walioambatana na Yuda. Ndipo Yesu tunaona anamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, kwa sababu yeye auaye kwa upanga atakufa kwa huo. Na hapa kwenye katika Ufunuo anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, mtu akiwa kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Mtu wa Mungu, nikusihi sana, awaye kwa upanga atakufa kwa huo. Yeye achukuaye mateka atachukuliwa mateka. Ni kweli unaweza ukasema nimeshateka watu wengi, nimeshaua watu wengi, nimeshafanya mabaya mengi, mbona hakijanipata chochote? Wewe jua swala ni muda tu. Kama ni ubaya utauvuna sawa na ulivyotenda. Hata usipokupata wewe, jua kizazi chako lazima kitalipa hayo mabaya, kitalipa ubaya wote na uovu wote ambao wewe unautenda sasa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo nikusihi sana mtu wa Mungu, itumie hiyo nafasi vizuri. Usitumie hiyo nafasi kuwaumiza watu, kuwatesa watu, kuwanyanyasa watu. Tumia hicho cheo chako, tumia hiyo mamlaka ulionayo kufanya vizuri, kwa sababu ukitenda wema hautapungukiwa chochote. Ukitenda wema wala hautapungukiwa chochote, wala hakuna kitu utakachokipoteza, wala hakuna kitu utakachokikosa. Ukitenda wema ni kwa faida yako mwenyewe. Kama mwimbaji mmoja alishawahi kuimba alisema kwamba wema ni akiba. Kwa kadri unavyofanya mema mengi ni kwa akiba yako mwenyewe kwa baadaye. Na vivyo hivyo kwa kadri unavyofanya ubaya mwingi ni kwa ajili ya akiba yako mwenyewe. Nikusomee kitabu cha mwisho hapa, Ayubu, kwa sababu watu mnafika mahali mnajipongeza sana kwa kufanikisha mabaya mengi, kwa kufanikisha mambo mengi yaliyo maovu. Huku mkifanya na sherehe, huku mkiburudika, mkipongezana na mkishangiliana kwamba tumeweza, tumeupiga mwingi, tumeumiza watu kadhaa, tumewaua watu kadhaa, tumekuwa ni watu ambao tunawakunja watu, tunaharibia watu mipango yao, tunaharibia watu malengo yao, tunaharibia watu future zao. Mnajipongeza ya kwamba mmeweza, mmefanikiwa, na ya kwamba mlistahili kuwekwa kwenye hizo nafasi, mlistahili kuwekwa kwenye hayo maeneo kwa kuwa mnafanikisha mabaya mengi sana juu ya watu. Watu wanalia, watu wanaumia kwa ajili yenu au kwa ajili yako. Sasa nikusomee kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu 20 kuanzia nianzie ule mstari wa 4. Biblia inasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawingu, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema yuko wapi? Shangwe ya waovu ni ya muda kitambo tu. Ni kweli ziko namna kadha wa kadha ambazo unaweza ukawa unapongezwa, unaweza ukawa unashangiliwa, unaweza ukawa unasifiwa ya kwamba endelea mbele, endelea kuwaumiza watu, endelea kuwatesa watu. Lakini ni kusihi sana, shangwe ya waovu ni ya muda kitambo. Ni kweli unaweza ukawa unashangiliwa kwa namna kadha wa kadha, unapongezwa kwa namna kadha wa kadha, lakini we jua Hizo pongezi zina ukomo wake, zina mwisho wake. Na kama nilivyokusomea hapa kwenye huu mstari wa 7 wa mwisho anasema, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe, hao waliomwona watasema yuko wapi? Hao wanaokushangilia, wanaokupongeza, wanaokusifia ya kwamba endelea mbele, uko wakati utafika na wao wataanza kujiuliza ya kwamba yuko wapi yule tulikuwa tunampongeza, aliyesifika ya kwamba yeye ni bingwa wa uuaji, bingwa wa utekaji, bingwa wa uporaji, bingwa wa utesaji watu. Ni kusihi sana mtu wa Mungu, kila jambo huwa lina mwisho wake. Kila kilicho na mwanzo huwa kinakuwa kina mwisho wake. Kwa hiyo chunga sana, linda sana, unamalizeje kwenye hiyo nafasi ulionayo? Unamaliza vipi? Je, unamaliza katika hiyo hali ya kufanya ubaya? Unamaliza katika hiyo hali ya kutenda maovu zaidi, ya kuendelea kutenda utekaji zaidi, uporaji zaidi? Hizo pongezi zina mwisho wake. Mwisho wa yote utaangamia kama mavi yako mwenyewe. Mwisho wa ubaya ni aibu. Ni kusihi sana mtu wa Mungu, geuka. Geuka umalize vizuri. Geuka umalize vizuri. Ni kusihi sana mtu wa Mungu. Upandacho leo ndicho utakachovuna. Kesho yako inatengenezwa na leo. Umaana wa wewe kuwepo kwenye hiyo nafasi ni kuwafanyia watu vizuri. Umaana wa wewe kuweko hapo kwenye hiyo nafasi, kwenye hicho cheo, kwenye hiyo mamlaka uliyowekwa ni ili watu wajisikie vizuri. Ikiwa unajaribu kufanya namna kadha wa kadha, unaona ishindikani, ni bora ujihudhuru. Ni bora ukatoka kwenye hiyo nafasi ukawaachia wengine watakaoweza kufanya vizuri, watakaoweza kuwa majibu kwa watu, watakaokuwa faraja kwa watu. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja na wewe katika jina la Yesu. Amen.